Kutokea hapa viwanja vya Coco Beach jijini Dar es Salaam, nipo na Kivale, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Tupige na story, hatueleze namna ambavyo anaziona shamra shamra kuelekea katika mchezo wao wa tarehe 20 dhidi ya Al Ahly. Kivale, mambo vipi?
Bwana fresh.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko vizuri, shangwe kama lote.
Coco Beach.
Coco Beach, yani sehemu ambayo imetulia, sehemu yenye amani.
Mnaenda kukutana na Al Ahly, lakini mna wiki hapa ya fujo nyingi, mnaenda kuupamba mji wa Dar es Salaam. Ila kuna watu hawataki mfike kwenye maeneo yao. Kwa sababu hawataki ukuta wao wala mageti yao yabandikwe stika yoyote kuhusiana na African Football League. Una nini la kuzungumza?
Kwanza niwaambie sisi tutabandika, wakibandua ujue wamesoma. Sababu sisi tunataka wabandue tujue wameona kilichobandikwa. Cha kwanza kabisa. Alafu cha pili tunaenda kuipamba Dar es Salaam nzima, tunaipamba na stika zetu kila kona. Yaani tukikuta umeweka gari kama alivyosema Ahmed Ally, ukikuta umeweka gari yako kama vile sisi tunabandika, ukija ukifungua mlango ujue utakuwa umeona. Sehemu yoyote tunapamba. Leo ndo tumeanza rasmi kuchangamsha shamla shamla kama hivi unavyoona huku tunacheza mpira kama hapo bonanza kama hili. Tunaionyesha taifa kwamba hili ni taifa letu, hatuna mambo mengi. Tunataka tukuifahamisha taifa kwamba tunaenda kucheza mashindano makubwa. Mashindano African Football League ni mashindano ambayo Tanzania Simba imeheshimishwa kupewa uwezo huo wa kuweza kucheza nini mashindano kama hayo.
Sawa. Kikosi cha Simba ya jana tulikiona kikirejea kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo. Tumemwona Aubin Kramo, ni mchezaji ambaye muda mrefu watu hawajamuona. Aubin Kramo karudi kwenye nyumba. Una nini la kuambia ambao watu wanaamini kama Aubin Kramo mmepigwa, wengine wanasema Aubin Kramo sijui analogwa, una nini la kuambia?
Kwanza niwaambie tu kwamba Aubin Kramo ni hatujapigwa, ni mchezaji mzuri. Alafu kingine labda niwaambie tu kwamba yaani sisi wana Simba kuna vitu wanatufanyia, kwa sababu haiwezekani kila msimu tukisajili wachezaji wazuri ndo wanawafanya wanakuwa majeruhi muda mrefu. Kama Aubin Kramo tangu aje bado ni majeruhi mpaka leo, tunashukuru tu ndo kapona pona kaanza mazoezi, lakini kila msimu tukisajili wachezaji wazuri wanawafanya wanakuwa wanakaa benchi muda mrefu. Kama Banda tulimsajili amekaa benchi muda mrefu kwa sababu amejeruhi. Sasa hivi tumemchukua Aubin Kramo, kila mmoja anajua uwezo wa Aubin Kramo. Kwa hiyo nashangaa, lakini niwaambie tu wana Simba, kwanza tukaeni chini, tupigeni goti, tusali, tuombe Mungu usajili wetu tunaofanya kusiwe na majeruhi kama haya, kwa sababu majeruhi ya Aubin Kramo yanatupa, yani yanatupa ni pengo kubwa sana. Ya Aubin Kramo anaonekana ni mchezaji mzuri, hata mechi zake akicheza ni mchezaji mzuri. Yani ni player ambaye tunaona sehemu yoyote akiwekwa anafanya ushindi unakuwa mnene, ushindi mnene, ushindi wenye nyama nyama ule.
Sawa. Unazungumzaje mechi ya Al Ahly na Simba na Al Ahly?
Naizungumzia kiupana, naizungumzia kiuzuri zaidi. Cha kwanza hatuwezi kudharau mechi, cha pili tunaheshimu mechi na vitu vingine viendelee, kwa sababu mechi ya Al Ahly ni mechi kubwa, mechi ambayo inatakiwa si wana Simba tupambane, wachezaji wetu wapambane jasho la damu. Tunazitaka pointi 3 hapa. Tunataka pointi 3 na magoli yetu 3 ili tuendelee kwenye mambo mengine. Tukienda kule kwao tunaenda kushikilia bomba, tunashinda hata kama wametufunga moja, tunatakiwa tutoe moja moja. Yaani kule kwao tunachokitaka sisi ni draw. Yeah.
Mnataka kumfunga Al Ahly, mnataka kumtoa Al Ahly?
Sisi tunataka, tuseme tunaweza kumtoa, ila sisi tunataka tumfunge, atajua yeye kama atatoka au atabaki. Shida yetu sisi tumfunge sasa.
Sio kumtoa.
Tutakapomfunga hapo ndio itajulikana kwamba ametoka au amebaki.
Kumfunga sio kumfunga mmoja.
Na hatuwezi kumfunga moja sababu hapa akitia nyayo hapa sasa hivi sisi kumfunga moja tutaona tutapata hasara. Tunataka kufunga goli 3-2. Yaani tumemkosa 2. Sababu tunaweka kipolo cha hao magoli tukienda nao kule. Ili kule hata kama anatufunga hatuwezi kuishia hapo karibu.
Bwana Kivale, neno lako moja kwa mashabiki wa klabu ya Simba.
Neno langu moja kwa mashabiki wa klabu ya Simba, kwanza tunapoona jambo la Simba mahala popote tujitokeze kwa wingi. Tuwape hamasa kwanza wachezaji wetu, tuwape hamasa mashabiki wengine ambao bado hawajavutiwa zaidi na kufuatilia mchezo wa mpira wa miguu. Tuwape hamasa na wale waliokuwa upande wa pili wahamie Simba, sababu Simba ndio klabu pekee Tanzania yenye kutoa furaha muda wote.
Shukrani.
Nashukuru sana.